Alaikum, karibuni kwa Amisha's Cooking Channel. Leo tunafanya upishi wa mchele na maharagwe. Hapo kwa moto niko na sufuria. Kwa hiyo sufuria nitaongeza mafuta, nitaongeza kitunguu. Napika hii kitunguu kwa muda wa dakika 2 hivyo. Nimetumia kitunguu nyekundu, lakini mnaweza tumia kitunguu aina yoyote. Kitunguu yangu imeiva kidogo. Naongeza bizari, naongeza hiliki, pilipili manga, na nitapika hii kidogo kwa muda wa dakika 3. Naongeza kitunguu saumu na tangawizi. Kwa hiyo nitaongeza nyanya na nitapika hii nyanya iive. Nyanya imeiva kidogo, sasa nitaongeza maji kidogo. Nimeongeza bizari wa mchele na nitaongeza Maggi, lakini mnaweza tumia Royco pia instead of Maggi. Nitapika kidogo na koroga nikiongeza maji kidogo kidogo hivyo. Natumia mchele wa basmati. Hapo naongeza dania. Natumia mchele wa basmati, nimeshaosha na nikaweka kwa maji kwa muda wa dakika 30 hivyo. Sasa nitaongeza mchele yangu. Hapa nitakoroga kidogo kwa muda wa dakika 4 ndio mchele pate hiyo ladha yote. Ndio baadaye nitaongeza maji moto. Mnafaa kuchemsha maji. Naongeza maji vikombe 2 kwa sababu nimetumia mchele wa kikombe moja. Hapo nimeongeza maharagwe, nimetumia maharagwe ya mkebe, lakini mnaweza tumia maharagwe ya aina yote. Naongeza chumvi, na chumvi nimeongeza tu kidogo kwa sababu Maggi iko na chumvi. Hapa iko karibu kumaliza maji na nitapunguza moto yangu. Sasa mchele yangu iko karibu kuiva, imeiva, haijakauka, iko mzuri na mnaweza kula na kuku, lakini pia niko na kachumbari. Karibuni, karibuni, msisahau kusubscribe, like, share na let me know kama mnataka video zingine kwa Kiswahili. Asanteni sana.